Wanawake wanaopitia maisha magumu kwenye mahusiano na kwenye ndoa kama waliolewa na watoto wa kiume malastiboni. Jamani, wazazi mnawalea watoto wa kiume kikike mno. Zile tabia unazomlea nazo kule, akikosea hajakosea, hataki mkosea mkubwa wake, mkubwa tena ndo atafokewa, yeye asemwi. Mtoto huyo anabembelezwa, anafanywa hivi, anazitoa zile tabia kwako, anakuja kuzileta kwa mke wake. Sasa hata mkitaniana kidogo, umemzidi utani, kanuna tena, saa ingine mpaka kulia linalia alivyokuwa jinga. Kitu si kitu kanuna, kitu si kitu. Mama yangu alikuwa ananidekeza, mama yangu alikuwa ananipikia hivi. Yaani umemkosea kidogo, simu kwa mamake. Wewe umeoa unapiga simu kwa mamako kila siku, mnaongea kitu gani? Usitaka kubadilika tabia zako za kule uzokopo, yule mama yako, huyu ni mke wako, alafu wewe ushakuwa mtu mzima, ujue kudeka wewe upendeze, alafu jana ume kudeka jamani, alipendezi. Tayari ushakuwa tayari una watoto tayari, nini unaleta tabia za class born? Mtu una miaka 50 bwana wewe, hebu kwendeni huko, mnachosha watu bwana, mnakuja kuwatia wanawake wa watu, wadada wa watu matumbo joto, kisa nini? Ukiuliza last born muda wote tu limenuna nu nu nu, kwenda huko.